Guys, mambo, hii ni Mtanzania Digital na kipindi ni Maslahi ya Vijana, kipindi ambacho kinakuja kinakuletea masuala mbalimbali yanayohusu vijana, mchango wao, nini maoni yao, wanahusika vipi katika masuala mbalimbali. Katika kipindi hiki kinachokuwa na Mtanzania Digital kwa ushirikiano wa Ekao Tanzania, shirika lisilo la kiserikali linalolenga kujenga vijana. Kipindi hiki kinakuwa kinagusia nyanja mbalimbali za maisha. Tunazungumzia katika mambo ya jamii, afya, burudani, michezo na mambo mengine kadha wa kadha. Nakuletea kipindi hiki ni mimi Anna Potnas, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Zara Sele kutoka Ekao. Tutakuwa tukishirikiana na vijana kujibu maswali mbalimbali. Leo tumekutana na vijana wa Afrika Sana ambao wanajihusisha na shughuli ya BODABODA au wanaitwa BODABODA na bajaji pia. So tutapiga nao story mbili tatu, lakini mada kuu ya leo ni haki na wajibu wa vijana kipindi cha uchaguzi. Tunajua kwamba sisi vijana ndio nguzo ya taifa, ndio nguvu kazi ya taifa. So tunashiriki vipi katika kipindi cha uchaguzi? Niko nao hapa vijana mbalimbali kama unavyoona. Watajitambulisha kwa majina yao, lakini kwanza kabla tuongee na mwenyekiti wa BODABODA wa eneo hili Afrika Sana, atambulishe wao ni nani, wana kikundi chao, wanafanya nini, alafu tutaendelea. Mwenyekiti, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Mkoba au maarufu wa Shasha.
Tunaomba utueleze kwa ufupi kikundi chenu ni nini, kinajihusisha na nini?
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha BODABODA na pikipiki Afrika Sana. Kifupi wanaita UMABAPA. Hapa tunashughulika na biashara ya usafirishaji wa abiria kwa njia ya bajaji na BODABODA maeneo ya Afrika Sana.
Mna jumla ya watu wangapi, vijana wangapi?
Hapa kuna vijana zaidi ya 80.
80?
Yes.
Wow, wengi sana. Ni kwamba mmejigawa kwenye maeneo tofauti tofauti. Hapa kwenu hapa mko wangapi?
Hapa tunafanya kazi masaa 24. It means kuna watu wako mchana, kuna watu wako usiku na kuna mzunguko wa watu masaa yote 24.
Kaka, mambo?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Wilson Peter. Mimi naendesha bajaji.
Umeanza lini yani mpaka sasa hivi?
Na miaka kama 6 au zaidi.
Unafanya hiyo, unajishughulisha na shughuli nyingine tena?
Ndo kazi yangu kubwa kwa wakati huu.
Okay. Unajua wewe kama kijana haki yako ni nini kipindi cha uchaguzi? Nini wajibu wako?
Wajibu wangu kipindi cha uchaguzi ni kuwasikiliza kwanza wagombea, nijue sera zao. Alafu baada ya hapo nitaenda kuwapigia kura.
Lakini pia unatakiwa ujiandikishe kabla hujawapigia kura, unajua hilo?
Hela kujiandikisha ndo la kwanza kweli, ndo la kwanza. Lazima ujiandikishe, ukahakikiwe pale na kitambulisho kile ukipate ndo utaweza kupiga kura. Atakaye nivutia sera zake ndio nitakayempigia kura.
Ndio mnavyofanyaga kweli?
Mimi ndivyo ninavyofanya, labda kwa wengine.
Kwa sababu watu wengi, yani tumekuwa tukiona kwa miaka mingi BODABODA wanakuwa wanatumika vibaya kipindi cha uchaguzi na wanakuwa kama hawajui nini wajibu wao kama vijana, wanakuwa tu kwa sababu labda kuna wale wagombea ambao wanawawekea labda mafuta kwenye pikipiki, wanawapa pesa kidogo, wanakuwa tu wanafuata mkumbo, hawajui nini wanashakiwa kufanya.
Kwa mimi hata kama kuna mgombea anataka kuniwekea mafuta, nitakubali mafuta, nitafanya kazi zangu. Lakini mi najua mwenye sera ni nani, ndo nitaenda kumchagua ile siku ya kupiga tiki pale, tiki moja basi.
Wewe unafanyaga hivyo?
Nikipewa hela kwa kweli siachi.
Kwa hiyo ushapokea mara kibao?
Nimepokea nini?
Hela, yani kama ukiwekea kwenye mafuta, mafuta akikuwekea au akikupa hela unapokea?
Kwa kweli sijawahi kupokea, sababu hata kuna baadhi ya vijana naonaga wakiitwa huko kwenda kupewa bendera na chochote, huwaga mimi hata sifuatilii, sababu sipendi hivyo.
Kaka mwingine, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Alfani.
Ali Alfani. Umemsikia yule alivyosema?
Nimemsikia.
Wewe unapokeaga hela ukipewa ukiwekewa mafuta kwenye pikipiki?
Hapana, mimi sipokei iwe za mwanasiasa wala za mtu yoyote. Mimi naishi kwa kujitegemea mimi kama mimi.
Hivi mnatuambia ukweli kweli au kwa sababu kuna kamera hapa?
Serious, mimi washawahi kuja kutia mafuta hapo Shell, si Diamond, si nani, si Vani, si Van Boy, si Rayvanny.
Rayvanny.
Mimi sina shida ya kwenda kugombania foleni. Mimi napigania maisha yangu mimi kama mimi.
Vya bure bure hivyo?
Sipendi vya bure bure, mimi mwanaume.
Ali hapendi vya bure bure, hataki mambo ya bure bure kabisa.
Sitaki ya bure bure.
Kweli? Eti jamani hakwenda siku hiyo?
Mimi nakula.
Hakwenda.
Hakwenda kwa kweli, hata na mimi nilikuwa naye mimi mwenyewe.
Wewe ukwenda pia?
Ah, hizo sipendagi, si nimeshasema.
Ila ukitoa anachukua.
Ukinipa tunachukua.
Mimi naona mambo tofauti.
Ila za kwenda kugombania hawezi kwenda. Ila mimi vya kugombania, mimi sitaki vyote.
Vya kugomba wewe hutaki vyote.
Mimi nataka nichape kazi unipe hela. Nifanye kazi unipe hela. Bila kufanya kazi mimi hela yako sichukui.
Okay.
Kwa sababu kuna kitu kinasababisha unipe hela. Huwezi ukanipa hela tu from somewhere bila sababu yoyote.
Hongera, nakupa hongera kwa hilo kwanza.
Sawa, asante, nashukuru.
Sasa unawaambia nini vijana ambao wana tabia kama hizo?
Vijana wenye tabia kama hizo waachane nazo, kwa sababu pale mimi nakumbuka watu washawahi kuvunjiwa mpaka masaitimila yao, mataa ya pikipiki sababu ya kugombania vitu vya bure. Sasa mimi naona wasishawishike na vitu vya bure, wapambane, wasipende maisha ya nani lele mama lele mama ya mteremko.
Ya mteremko.
Pende maisha ya kupambana.
Ali umetoa point kwa kweli. Wewe unamuona tofauti? Maoni tofauti. Unaitwa nani?
Alfaxad Chijoriga.
Haja yako gumu sana. Alfaxad Alpha.
Alpha tu ni.
Mbona inafahamika kwamba vijana wengi bodaboda wanatumika vibaya kipindi cha uchaguzi. Yaani wanajaziwa pikipiki mafuta, wanapewa hela. Yaani wanakuwa wanafuta tu mkumbo, anaenda kuwapigia watu kura kwa sababu ya wamepewa pesa, kwa sababu hivyo.
Unajua nini? Cha msingi sio swala la kupokea hela au kupewa hela za bure nini. Cha msingi wewe unajua nini unachokitaka. Kwa hiyo anapokuja yeye kama yeye, haijalishi kwamba yeye amekuja yeye amekupa shilingi ngapi, ameconvince vipi. Cha msingi unajua yule pale kiongozi makini ni yule pale, na yule ndo atanisaidia mimi kwenye maongozi yangu, au atanisaidia au atatoa kero zangu. Kwa hiyo cha msingi unachotaka wewe, yaani atakupa ile maongozi yake, wewe unajua mwisho wa siku, kwa sababu wewe unaweza kulipa kupiga kura hapo utakuwa wewe na ile karatasi yako kwa peke yako, wewe ndo hawezi kujua kama utampigia au hujampigia. Kwa hiyo kama hela atakuja atakutangazia tu rushwa, unamwambia mama nisikie unachukua tu. Hata wewe hata shilingi ngapi, hata milioni unataka vizuri, lakini wewe mwisho wa siku unamzunguka kule, mwisho kushoto kulia, unajua yeye bwana makini huyo hapa, yule kule sio.
Lakini hapo umeshatenda dhambi mbili, unajua hilo kweli?
Zambi
Kwanza umepokea rushwa moja.
rushwa ya rushwa aina gani?
Hiyo rushwa ambayo mtu akikupa ufanye kitu kwa sababu amekupa hela yake, unapokea ili umfanyie kitu fulani, hiyo ni rushwa tayari.
Mimi nimepokea, sio kama nimepokea nimpigie yeye.
Lakini ni rushwa hiyo umepokea tayari. Unajua hilo?
Kwa hiyo ni kosa.
Hilo ni kosa, hutakiwi kupokea wala kutoa rushwa.
Yaani amenipa mwenyewe, amenifuata mwenyewe ni rushwa.
Ndio.
Ah, jamani. Nimekuwa yaani amenikuja nimemconvince kwamba hivi na hivi na hivi eti. Kaja mwenyewe na shobo shobo zake bwana, yeye mara yeye brothers hivi na hivi
Yaani kutoa na kupokea vyote ni kosa. Anayetoa na anayepokea wote wanafanya makosa. Hautakiwi kupokea vyote.
Sasa sijaelewa, unajua rushwa ina maana kubwa sana unajua mama.
Wewe ukiambiwa rushwa unaelewa nini?
Hapo tufafanue rushwa yako.
Wewe ukiambiwa rushwa unaelewa nini?
Rushwa. Labda mtu anahitaji msaada fulani, ili aweze kupata kitu fulani, si ndio?
Ndio hicho tunazungumzia. Kwa mfano, huyo mwanasiasa anataka nini?
Ndio hicho. Sasa hapo tuko kwenye uchaguzi.
Anataka kupita, si ndio? Anawatumia nyinyi kama bodaboda, kama vijana kumsaidia kufanikisha zoezi lake.
Zoezi lake.
Anapokupa hela wewe ili umpigie kura ama umpigie kampeni, hivyo mnavyowekewa mafuta, bendera kwa za vyama kwenye nini, mna support kitu, hiyo ni rushwa umepokea, unajua hilo?
Kwa swala hilo la rushwa hapo ulifanyiwa hivyo inawezekana ikawa rushwa ikawa sio rushwa.
Kwa hiyo bado utapokea au utapokea?
Mimi swala langu mimi napokea. Yaani la msingi sababu mimi mwenyewe najua nini ninachokitaka. Sasa amekuja mimi nina shida zangu mama. Sasa mimi na shida kero zangu za nyumbani kwa sababu mnaleta shida kwa sababu ana rushwa. Mimi ninachojua kwamba uchaguzi sio ni options unajua. Wale watu wawili watano. Unajua pale huyu hajanifuata. Yule kanifuata. Yule kaongea hichi. Si unajua nini unachokitaka? Cha msingi ni nini?
Ni akili yako mwenyewe.
Akili kumkichwa.
Kwa hiyo hela uache.
Hapa town mama. Tunaishi kwa mipango.
Mambo nimekusoma rafiki yangu.
Umenisoma mama Umeona nimemaliza ongo.
Umemaliza. Lakini unakuwa unapokea rushwa hiyo. Inabidi uache, sio vizuri.
Sio vizuri eh. Sasa namuumiza yeye, ananumiza mimi, sijaelewa mimi.
Wewe unamuumiza yule, yeye pia unamuumiza kwa sababu hautampigia kura. Hiyo moja. Alafu pia unakuwa pia umeshasema uongo naye umemdanganya. Naye anakuwa na matumaini kwamba yule nimempa hela ananipigia kura.
Sasa mdanganya kanifuata mwenyewe. Sasa uchaguzi si unaona uchaguzi. Yaani unachagua. Kwa hiyo amekuja anataka mimi nimchague kwa sera zake hizi. Na kila mtu anajua kama siasa unaijua, anasema na viongozi.
Ushapokea hela? Ushawahi kupokea?
Mimi nimepokea tena nyingi sana, alafu mimi mwenyewe niko kwenye mambo ya siasa. Niko sana.
Mambo
Kama bora kafunguka kweli, wengine mpaka wanaanza kutuzuga, oh sichukui, sijui kwa pesa sasa achukui hela. Ah, wengine anachukua hela macho.
wanasema wachukue hela.
Eh? Wengine anachukua. Kwa naongelea haki na wajibu wa kijana.
Kaka ameongelea wajibu wake ni kufanya nini, kusikiliza sera. Ila swali langu sana liko kwa hapo, kweli tunasikilizaga sera? Maana mimi kwa uchunguzi wangu na huu muda mchache ambao nimefuatilia vijana hasa bodaboda au vijana wengi hata wa vyuo au hata wa wapi tunatumikaga kusema kweli. Na ndio maana hata ibada ikaja kama tuwakumbushe vijana tunajua wajibu wetu. Tunajua kwamba unavyopelekwa na mkumbo wa hizo pesa, sijui ni mafuta, sijui ni nini, kuna maslahi ya vijana pale yanapotea. Kwa sababu mwisho wa siku kaka hapa anasema yeye anachukua lakini anajua mwenyewe. Labda sasa tuanze kutoa hamasa kwamba sisi tunachukua hela, labda hii sauti itoke kwamba wanachukuaga, lakini kwenye nani akili kumkichwa, wanasikiliza sera, wanaangalia mgombea gani ni mzuri ndio wanamchagua. Lakini nje sasa, kwa picha la nje, unajua kibongo bongo naenda kishabiki Yule mgombea ambaye sasa ndio bodaboda zimemjalia hivi, yuko kwenye moto, ndio watu wajuaga ndio huyo. Yaani kuna mwingine asikilize sera sasa. Yeye anaangalia yule alikuwa na watu wengi, nani kajaza Jangwani, nani hajajaza, ndio anampigia. Sasa sisi hapa tujeje kuangalia chama gani kizuri au kibaya, lakini tunataka tujue kama vijana tunajua maslahi yetu. Je, tunavyoshabikia vitu ambavyo yani ule ushabiki unatusaidia au unatuasili? Kwa sababu vijana wengine wanaangalia, so wengi tunaangalia sera. Kishaona ndani, yani tunaangalia ule ushabiki. Aliojaliwa na watu ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Sasa tunataka tujue kwa vijana wenzetu nyinyi wa bodaboda ambao tumewaona sana ndio mnatumika sana. Mnajua kama mnatuingiza chaka wengine, maana sisi tunaangalia yule ambaye amejaliwa ndio yule yule.
Cha msingi kwamba tupe elimu ili watambue nini wanachotaka kama je, mnajitambua, lazima kujitambua na kujielewa. Yaani ukisha kujitambua, maana yani vitu vingine vyote vinakuwa vinakwenda safi tu. Kwa maana akija sera akiongea mambo yake, yaani akija kama vipi mnamzomea kabisa, mwenyewe ajisikie vibaya na anaona hayakubaliki. Yaani maono elimu sio kama hizo. Yaani mnamkataa moja kwa moja, yani mwisho bwana kitu kimoja.
Inabidi muwe wamoja.
Yaani hilo ndo la msingi.
Tunakataa wote.
Yaani ndio elimu sasa hiyo ndio kama wewe kama mwanaharakati si nani, ndio ufanye mpango, yani utumie vijana wachache ambao wanajielewa katika kundi kama hili kuweza kutoa elimu hiyo kwa msaada kwa watu wengine na vijana wengine wote waweze kujielewa na kutambua na nini kinachotakiwa wafanye na nini, na atawasaidia kama vile anatusaidia Magufuli. Maana hapa kazi unastahili, unapata kile unachokipata, ufanye kazi maana uone hela. Unapata kazi ndio unaiona hela. Si ndio maana yake? Maana sasa hizi unaona analalamika si njaa si nini nini. Maana wao bado ni vijana wazembe yani. Yaani hawajui kutafuta.
Kwa hiyo kama unataka kuambia nini wanaokuangalia, kwa kuanzia tuanze na wewe.
Mimi niwape elimu kidogo.
Vijana wanaokuangalia sasa hivi kupitia Mtanzania Digital unawaambia nini?
Kinachotakiwa ni kujitambua. La kwanza wajitambue. Nini anataka kwenye maisha yao, na atakuwa msaada kwenye maisha yao. Na labda kiongozi atakusaidia maisha yako. Yeye atakurahisishia tu kufanya mambo fulani fulani fulani. Na kero zingine kubwa kubwa zile kama hivi si barabara nini na nini. Lakini cha msingi wewe nini unachokitaka, unajitambua nini kwenye maisha yako, uendeshe maisha yako yaende kuendelea mbele. Na hamna yani wanasema si rais sio anasaidia, yani rais anaongoza tu watu wakae kwenye mstari mmoja. Yani cha msingi kwamba yani la kwanza la msingi kwanza, yani vijana kama vijana wajitambue. Yani wewe unataka katika maisha yako, unataka kuwa nani katika maisha?
Mwenyekiti, wewe tukirudi kwanza kwako, umesikia vijana wako wameongea, wametoa pointi zao kuhusiana na kipindi cha uchaguzi, haki na wajibu wao kama vijana. Wewe kwanza, ile swala la kupokea pesa au kuonekana kwamba nyie bodaboda mnaonekana nyie ndo mnaongoza kwa kushawishiwa na wagombea kipindi cha uchaguzi, wewe unalizungumziaje hili kwanza?
Kama walivyozungumza vijana, nadhani wamezungumza kitu ambacho kinatoka kwenye nafsi zao. Ya, kwa maana gani? Kwamba kinachozungumzwa na ndicho kinachofanyika. Sasa cha msingi ni kuendelea tu kutafakari kwamba je, kinachozungumzwa hicho na ambacho kwa namna moja au nyingine kinaonekana ni rushwa, ambao kwa namna moja au nyingine inaweza ikamconvince mtu katika mazingira yale ya kuona kwamba anafaa mafai katika kile kinachoitwa mob psychological, wale wa kufuata mkumbo. Kwa hiyo kifupi wanachozungumza ndio wanachomaanisha. Sasa cha msingi ni kuangalia tu ni sababu zipi ambazo zinapelekea wao waingie kwenye hizo taratibu za rushwa na mazingira kama hayo ambayo yanapelekea utachukua pesa na kuweza kumpigia mtu ambaye ametoa pesa. Hiyo ndio cha msingi, ni kuangalia tu kwamba kwa nini wanaingia huko, lakini kama wanavyozungumza na ni kweli, na kwa asilimia kubwa huwa wanafanya hivyo.
Lakini wewe kama kiongozi, kwa sababu ndio unahusika, wewe ndio unadili na hao vijana wako. Najua kuna tokea kipindi kama hicho ambacho wanakuwa wanafuatwa na watu kwa ajili ya kurubuniwa kufanya kitu kama hicho. Wewe kama kiongozi unafanya nini kulizuia hilo? Au na wewe unashiriki pia katika haya mambo?
Mimi siwezi kushiriki kwa sababu tu kwamba natambua kuna swala zima ambalo limezungumzwa hapa, swala la kujitambua. Ya, lakini ndio maana nimekueleza kwamba lazima uangalie dipo kwamba nini haswa inapelekea watu kushiriki katika hizo fraud.
Una hizi ni nini?
Ya. Hali ya kiuchumi inachangia kwa asilimia fulani. Ya, kwa sababu tunapojaribu kuzungumza katika mazingira haya yote mnayozungumzwa, yanazungumzwa katika mazingira ya fedha. Sasa tunapojaribu kuangalia pesa kama pesa, kuna njia nyingi za kupata pesa, lakini sio njia zote ni halali. Hapana, ziko njia nyingi za kupata pesa, lakini watu tunashauriwa kupata pesa kwa njia ambayo ni halali. Hiyo ni la msingi. Lakini kwa sababu wana vijana wanapata na wanaona ni njia, basi kuna kila sababu sasa ya kuweza kuwaelimisha ili kuona kwamba njia hii sahihi na njia hii si sahihi.
Nadhani tunao mmoja kati ya
Yaani huyu ndo mmoja kati ya wengine wote wamekataa. Kwa mwenye msimamo hapa ni huyu na mwenyekiti. Wengine wamesema wote wanapokea. Nani hapa ndo mdogo kuliko wote?
Huyo hapa. Huyo hapo ndio mdogo kuliko wote hapa.
So ni ndevu nyingi zile.
Hebu njoo bwana. Huyo ndio mdogo kuliko wote.
Ndo mdogo kuliko wote. Mambo.
Poa vipi?
Wewe ndo mdogo kuliko wote.
Kwa mawazo yao sawa.
Una miaka mingapi? Wanaume waga hawaogopi kusema miaka yao.
Nina miaka 25.
25. Basi wewe utakuwa mdogo kuliko wote kweli.
Sawa sawa.
Mambo vipi?
Fresh.
Umesikia mada ulizoongea hapa kaka zako?
Ya, nimezisikia. Nimekuja kwa kuchelewa lakini nimezisikia.
Wewe na imani utakuwa wewe ndo mara yako ya kwanza hii uliopita uchaguzi umepiga mara yako ya kwanza kura.
Nahisi ni ya kwanza afu ni ya mwisho.
Upigi tena?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu matumaini yangu niliyoyaweka na kutegemea ni kitu nitakachokipata ni tofauti na niliyoyaona.
Kwa kivipi? Hebu fafanua.
Ujanja ujanja mwingi. Mwingi sana. Bora ukae ujue kabisa yoyote atakayeingia nitafanya kuliko nipoteze muda wangu na mambo yangu alafu tena kitu kinachofanyika sio sahihi. Inakuwa moyo haupendi kwa sababu unaua moyo ganzi. Mimi ni mara yangu ya kwanza lakini nimeumia vibaya mno na siwezi kuthubutu tena na siwezi kumshauri hata mwanangu aingie kwenye masuala ya siasa. Hapana.
Sasa mbona unaanza kuvunjika moyo mapema sana?
Mimi nimeumia sana.
Alafu ndo mdogo.
Nimeumia sana kwa kweli.
Kilichokuumiza zaidi sana ni nini?
Matokeo ambayo sikuyatarajia.
Matokeo
Alafu na matendo ambayo niliona yaliokuwa yanafanyika ambayo sio ya haki.
kipindi cha uchaguzi au baada ya uchaguzi?
Kipindi cha uchaguzi, kipindi cha kampeni ambacho
Hebu tutolee mfano.
mfano kuna watu waliotumika kuwabeba watu, labda kuja kurubuniwa vijana na gari, twende sehemu fulani ukapige kura. Wakati sio haki, haki haitafutwi kwa staili hiyo. Waache wakazi wa eneo hilo wafanye haki inayostahili, wapige kura wa mtu anayemtaka kuliko kutumia njia fulani ambazo sio za msingi kumpata mshindi ambaye sio chaguo la watu wakazi wa eneo hilo, sio sahihi.
Mimi na swali hapo kidogo. Kwa mfano mimi nadhani katika watu katika vijana wana bahati sana ni vijana wa bodaboda. Kwa sababu tayari mko sehemu mmejikusanya, mnajuana kama hivyo 80. Mimi ni kijana ambaye ukiniuliza ofisini kwangu vijana mko wangapi mmeungana kwenye swala fulani, siwezi kukupa jibu kwa sababu nitaanza kutafuta rafiki zangu wako wapi na nani atakuja. Lakini nyinyi ni watu ambao mko kwa pamoja na mnajuana kwa namba. Je, mshawahi kujiunga katika hayo mnayoyataka, kati yenu akawa mgombea au akaingia kwenye hizo process? Nani kati yenu anajaribu kufanya mabadiliko? Wao wanajaribu kuwalaumu wao waliokuwepo. Nyinyi kama nyinyi, nani ashai najua kama kijana pia ana haki ya kugombea.
Kwa mfano eneo hili la ngazi labda ya kijiji nini, zaidi atangaliwa mzawa. Na ukiangalia waloko wengi katika eneo hili hapa, sisi wengi sio wazawa. Wazawa ni wachache. Wengi wao sisi ni wakuja tu. Tumekuja kutafuta maisha, pate chochote kitu, unatoka mkoani mbali.
Na hao wazao wachache mnawatumia wamegombea.
Tunawatumia kwa maslahi, lakini ndio hivyo wapo. Kwa hapa nadhani hamna aliyegombea.
Labda kwa kifupi tu, unapozungumzia swala zima la kugombea ni process. Namaanisha nini? Kwamba ili uweze